Baba na mama, namna ulivyopitia baada ya wao kufariki mkiwa Buguruni.
Like, okay. Kwanza babangu amefariki nikiwa na miaka 2.
Mm.
Yes.
Mm. Okay.
Mamangu nikiwa na miaka 13 ya.
Mm.
Mm.
13, 12 hapo hivi.
Mm.
So baada ya hapo nikawa nakaa na dadangu mkubwa kwa sababu sisi kwetu tuko 10.
Mm. Mm.
Mimi ni wa mwisho.
Mm.
Yeah. Nikawa nakaa na dadangu, yeah, mpaka nikamaliza form 4 nini nini.
Mm. Kwa nini uliondoka kwa dada ukaenda kupanga ukiwa na umri mdogo wa miaka hiyo?
Kwa sababu sikupenda. Ndio maana kama hapa nimesema nyuma, sipendi kusumbua mtu
Mm.
Mm.
katika maisha yangu.
Ndio.
Ndio maana najitahidi sana kila kitu kufanya mwenyewe. Ndio maana hata niko single and I'm strong, I'm here.
Mm.
Mm.
Yaani hakuna kinachonitisha.
Labda
Yaani naweza nikala, naweza nikafanya kila kitu
Mm.
dada yani ilikuwaje?
in my own.
Kwa sababu katika umri huo si tunajua mpaka mtu dada yako kama anakulea ni dada yako, au sio?
Yeah.
Mm.
Kwa hiyo akulee mpaka ufikie umri fulani ndio uondoke nyumbani. Wewe ulienda kupanga ukiwa una umri mdogo, tena ukaondoka katika kucho hiyo kupanga ukaenda kukaa pia na bwana kipindi hiko ukiwa katika huo umri mdogo.
Yes.
Tatizo lilikuwa nini mpaka kuondoka kwa dada?
Ah.
Tatizo hakuna tatizo. Mimi sipendi kuanza kusumbua kwa sababu nikikaa kwake ataanza kunifikiria. Oh, Irene anatakiwa kula asubuhi, Irene anatakiwa nguo, Irene anatakiwa hivi. No.
Mm.
Maisha unaweza ukaanza, haijalishi umri kiasi gani. Unataka ningesubiri niwe na miaka 25 ndo nitoke? Sasa mngemuona official ni yupi sasa?
Mm.